Leo nikuchukue twende.
Mhm. Twende, unanipeleka wapi?
Uko ready?
Wewe umetaka kumpeleka kama uko na drySpell.
Hey.
Mm.
Dry spell namna gani?
Huyu wajua amekaukiwa.
Sikuka. Mimi nataka kusaidia na wewe unaona nisikusaidii.
Unaona? Unanisaidia wapi? Utaki kusema ni wapi unanipeleka. Una think mimi nitatoka hapa twende tena wewe?
Sio kama huko. Huku kwa nini?
Sasa wewe nipe ufunguo yenye nilikupea wa gari.
Ehe.
Chukua ufunguo wako bro.
Hapana.
Anakupenda.
Hapana, sichukui.
Ha?
Sichukui, leta. Twende nayo.
Tin, tin, tin. Ng'ara wasema unapenda wamama jamani, Sidi iko wapi? Subscribe to Johncena Silver TV jamani, subscribe. Unangoja nini? All the news, all the udaku, all the what, yote kwa Johncena Silver TV. Kawaida yetu kama kawaida.
Mambo vipi? Habari yako mami, habari yako dadi. Najua una pesa kutosha na unahitaji shamba. Kama hii shamba unaona hapa hivi, hapa ni Chakama, hii barabara kuingia Chakama. Chakama ni Malindi, Malindi iko Kilifi County. So kuna 50,000, hiyo ni 50 by 100. Uko na 150,000, hiyo ni 1 acre. Piga hii namba 0711 340 960. Unahitaji shamba, pigia Ken Kilifi atakusaidia. Na kama we ni msanii, piga hiyo namba ya simu iko hapo juu. Yo, mambo vipi? Rada ni gani mazee? Johncena Silver ndani ya Johncena Silver TV. Kawaida yetu ni kama kawaida, au sio?
Mm.
Sasa kama ni mara kwanza kufika kwa Johncena Silver, make sure umesubscribe, road to 100K subscribers. Kama ni mara kwanza subscribe, na kama umesubscribe Mungu akubariki. Niko na AjaabuComedian na Manzi wa Nairobi. Mambo vipi?
Poa sana.
Nimekuambia nakuchukulia zawadi. Zawadi gani ya mtu?
Unajua Johncena unakuanga so funny.
Nimwambia namchukulia zawadi yenye ni AjaabuComedian. Mambo vipi bro?
Uko fit.
Hebu introduction kidogo, najua watu wamekuona kwa channel yangu na wanakujua. Hebu introduction kwa wenye wageni sasa kwa saizi.
Oh, naitwa AjaabuComedian. The only guy mwenye ali-inspire watu wa Churchill wakakuja kufanya content. Nini ingine unataka?
Leo uko KNT.
Ah, leo nimekuja kutembea KNT na nilikwambia, sijui kama ulimpasia true message.
No. Muulize ufunguo wako uko wapi kwa gari?
Juu kuna kitu moja nimediscover hapa National Theatre. Kila time nikiingia online naangalia National Theatre, demo wa Kibera, demo wa Nairobi, demo wa Kisii. So mara hii nimekuja kwa demo wa Mombasa, sijui kuna mwanamume mwingine anajifanya ni mwanamke.
Demu wa Mombasa, Judy Magambo.
Umeona? Huyu
Ongea polepole atakuja kufunguanisha hapa.
hawezani na mimi ni mwanaume. So leo nimekuja nimesema nataka kuchukua demo wa Nairobi nimpeleke nimweke mahali. Juu anatoka Nakuru. Imagine Nakuru mpaka National Theatre.
Mi sikai Nakuru.
Unakaa wapi?
Anakaa Nairobi.
Mm.
Unakaa wapi?
Nairobi.
Nairobi wapi?
Si mimi nakaa West.
West ni wapi?
Westlands.
Tukiwa hapa hivi tukisimama hivi West ni wapi?
Hmm?
West ni wapi tukisimama hivi?
Hivi. Hivi ama hivi?
Hivi. Huku ni North bwana.
Nakuuliza unasema tusimame hivi ama hivi.
Oh, so mimi leo nimekuja kuchukua juu naona mnateseka sana huku National Theatre.
Mm. Mm.
Kila siku naona nyinyi online, kila siku. Sasa nataka niende kuchukua hata hiyo funguo yangu hiyo.
Mhm.
Nimekupatia, nataka gari yangu iko pale.
Mm. Mm.
Ito funguo.
Nishamuonyesha.
Nataka
Na gari yako ni type gani? Juu pale nime wapi?
kwani sisome hii ni lebo kubwa. Hii ni lebo kubwa.
Ile lebo kama hujui uenda uangalie.
Mi sijui lebo.
So mimi nataka leo nikuchukue, by the way, nimeona mnateseka na hapa sana, mmekosa bwana. Sio nataka niende nikuchukue nikupatie kazi.
Tumekosa bwana.
Mmekosa bwana.
Akina nani?
Si nimeona mnasema mjaipata bwana kila siku mnakuanga huku. So nataka niwapeleke nikupeleke. Inaanza na wewe by the way.
Mm.
Wewe alafu naenda wa Kibera, alafu Kibera Mombasa, alafu Mombasa, alafu nini Meru, huyu mwanaume huyu anajifanya ni mwanamke. Alafu niende huyu wa nini?
Mombasa.
Ah, Kisii.
Kiki Kisii.
Huko kwenu huko.
Wa Kenya sasa anaitwa Kiki nini wa Kenya.
Si Mkisii.
Okay.
Manzi wa Kenya.
Huyu si Mkisii.
Si Mkisii.
Ajabu amechanganyikiwa.
By the way niko serious. Nakupeleka leo. Na kwanza nataka leo usifanye interview nyingine, nataka tuende na wewe hivyo hivyo. Tukitoka kwa hisho.
Wewe umekuja kumsaidia ama umekuja kuharibu?
Yeah.
Mmoja umsaidia.
Umekuja kunisaidia na nini?
Sitaka nikutoe kwa hii life ya kila siku unapiga mguu ama by the way ndio kujanga mguu kama unaishi West.
Mm.
Unakujanga huku tu, nataka niende nikuweke vizuri, nikupatie biashara yako ama nikupatie kazi fulani.
Biashara gani? Biashara gani?
Nataka nikupatie biashara fulani online, unafanya kazi fulani online.
Mhm.
Yeah, instead ukuja hapa unapatia watu pesa online na wewe mwenyewe umake pesa.
Mm.
Kila siku unaona hapa mama.
Unajuaje mimi si make pesa?
Wewe una make pesa ungekuwa hapa saa hii.
Mm.
Ungekuwa una make pesa ungekuwa hapa saa hii.
Si ndio?
Watu wako hapa sasa hivi wote wamesota wanatafuta pesa, unajua hivyo.
Ah.
Hata huyu jamaa amesota anatafuta pesa.
Na wewe sasa umekuja kufanya nini hapa?
Mimi ndo nimekuja kuchukua.
Ah.
Nimekuja kuchukua.
Si ungesimama pale kwa gate useme umekuja kunichukua.
Sasa si nimeomba namba yako nimeshindwa.
Ah.
Si nimeomba watu wote watu wenu wote interview wote nimecomment kwa video zote. Hakuna mtu ananipatia namba. Sasa nimeamua kujileta leo nikuchukue twende.
Twende, unanipeleka wapi?
Uko ready?
Wewe umetaka kumpeleka kama uko na DRYSPELL.
Hey. Si DRYSPELL bro, DRYSPELL namna gani?
Huyu wajua amekaukiwa.
Sikuka. Mimi nataka kusaidia na wewe unaona nisikusaidii.
Unaona? Unanisaidia wapi? Hutaki kusema ni wapi unanipeleka. Una think mimi nitatoka hapa twende tena wewe?
Haya.
Mtoe ufunguo wako ashikilie kwanza. Kama umechoka.
Sasa umeshikilia ufunguo, shikilia si ni yako tunaingia kwa gari.
Si nimechoka.
Unaingia kwa gari. Ushashika, unajua by the way mtu akishikanga hiyo funguo tunaenda naye. Sasa tunaenda na wewe lazima.
Mimi hata sikuwa najua ni ya kufanyia nini juu nimeambiwa ni zawadi.
Nimekupatia free opportunity ya life.
Nini mwambie ni zawadi ashikilie ufunguo.
Ni opportunity.
Sasa mimi nimeshikilia.
Hii ni yangu. Hii tunaenda na wewe.
Sema kama unataka kunyang'anya Obidan bibi.
Obida ni nani? Obida ni nani?
Mjibu.
Obidandela.
Sasa ni nani? Mimi simjui.
Okay, anakusikia pia.
Mimi simjui, simtambui ba.
Utamuona atatokelezea.
Mimi simjui na simtambui. Ako na pesa?
Atatokelezea. Pia ako na pesa.
Hana pesa. Anahayanga magari by the way.
Tutajuaje kama hii yako pia ni ya kuhaya?
Ay, hii si umeona imezeeka. Si inajikatu ni yangu.
Sasa zenye zimezeeka pia zinikaa haya.
Uliza Johncena anajua nimembeba na nini leo.
Johncena hata yako na yake najua ya gari yake iko pale pia.
By the way, niko serious naenda na udem.
Hata Obidan ako na gari. Hata Obidan ako na gari venye huyu anataka kunyang'anya msee.
Obida ako na Mercedes. Yako mbona hutaki kusema ni gani?
Kwani si nilisikia Obida na kwanza nilisikia ako na Kibera. So naanza na wewe namaliza naenda kupatia keja ya 10K. Ukae kwanza hapo. Na nakupatia food yote kila kitu baby.
Two bedroom yake 10K.
Ya 10K to bedroom.
Mimi 10K.
Sikudanganyi. Nakwambia ukweli.
Huyo anajua nyumba inakaa ya pesa ngapi?
Kwanza shika hii ATM. Shika hii ATM.
Huyo anajua nyumba yenye inakaa.
Nakwambia ukweli.
ATM ndio unapewa.
Sikudanganyi.
Johncena,
Akwambia na pin.
Mimi naongea na unaanganyi huruma sana huku mnatembea tembea huku mnazunguka.
unajua mimi nakaa 10K. Mimi nakaa nyumba ya 50K. Sijui unaniambia nini?
50K. Sawa, naweza ongeza kwa hiyo 10K. Hiyo ni kwani 50K unafanya nini kwa hiyo nyumba? Na uko peke yako, hauna watoto, hauna nini? Si ngoja uzae at least uko na unaweza ishi na watu familia hapo ndani.
Maisha unatumia pesa venye unataka.
Hakuna pesa gani uko nayo na unahangaikanga kila siku huku?
Ningekuwa nahangaika, ningekuwa nakaa kama Manzi wa Kibera venye anahangaika.
Wewe tunyenyekee nikufanyie maisha. Nyinyi wote mko the same.
Me I'm not the same.
Wewe sasa uone kabisa Bidan alikuwa na ODM, pia unaenda kwa huyu jamaa. Huyu jamaa kwa nini?
Wewe ulikuwa na nani ndio nikujie?
Mimi nimewaonea huruma. Nimeanzia wewe.
Mimi usinionee huruma juu mimi naweza kulipia rent ya miezi 3.
Mimi.
Eh.
Hey, unajua pesa yenye mimi napata kwa mwezi? Wewe simwambie bwana. Wewe unajua siri yangu mingi.
Huyu anakula 30,000 per month.
Ah, hiyo ya 30,000 ni nini?
Hiyo ni pesa kidogo.
Ongeza zero mbele.
30,000 ni nini?
Ongeza zero.
Ongeza mbili.
Ongeza zero.
Sasa rent yako ni kidogo.
Ongeza zero alafu ongeza zero alafu ongeza 200K. By the way, huyu ana earn more than 500K per month.
Hata mimi na earn zaidi kumshinda.
So YouTube inalipa na amejiajiri.
So mimi nimekwambia tu kweli. By the way niko serious nakwambia ukweli. Nataka ni change life yako. Nisidi kujenga huko kila time umepanda Uber ama sijui nini. Tutakuwa nakuja kutembea hapa kuangalia watu.
Najua naweza kasirika sasa nikupeleke kwenye gari yangu iko pale chini.
Haina shida, ni shirika.
Na uringi.
Na siringi. Na sijajionyesha, na sijajigamba.
Sikiza, sikiza. Mimi nia yangu kuja huku, kuja kuwatoa nyinyi huku na hapa hii place ni watu wa mahali ya watu wanafaa kwa.
Anitoe, anipeleke surely nyumba ya 10K. Nitoke nyumba ya 50K.
Kwani 10K si pesa? Do you know kuna demu mahali anaangalia anataka hata anayo 5K ya kulipa rent.
Ni hiyo 10K unaweza nipelekea children's home.
Wallahi.
Peleka tu children's
Hapa amekujibu vizuri. Ndio usaidie.
Uko na children home gani? Children home by the way mimi nimeenda kwa visit.
Hiyo 210, unaona hiyo 10K unataka kunichukulia nyumba nayo?
So hata
Naweza add ingine ikuwe 20.
umeona hata nywele hujatengeneza vizuri.
Tupeleke children's.
Nywele bado. Hiyo nikitafuta 5,000 inamaliza na hapo.
Hata sishukangu na 5,000.
Mwambie kabisa.
Hii ni ngapi?
Sishukangu na 5,000.
Hii ni ngapi?
Sishukangu na 5,000.
Alafu nataka hii tattoo hapa. Uchore jina yangu hapa, Ajabu. Ufute hii nyuma andika huyu. Huyu ni nani huyu mtoe?
Hii ni jina yangu.
Anaitwa?
Siwezi jipenda.
Sasa mimi niandike.
Siwezi andika jina ya mwanaume kwa mwili yangu mimi.
Kweli niko na kichwa.
By the way, niko serious. Wewe tumalize interview tuendeshe.
So unataka kumpeleka umtafutie nyumba.
Eh, nataka nimpeleke by the way.
Mimi nimesema hiyo 10K apeleke children's home.
Mnahangaika nini huku National Theatre? Mnaweka jam huku. Mnaweka jam mingi sana huku National Theatre. Hapa tunataka ma actors, kina Churchill wakuja huku, kina sisi, kina Obinna wakuja huku. By the way tulikuwa na nini yetu huku nyuma. Sasa nyinyi ndio mmekuja mmeovertake. So mtoe jam huku National Theatre. Hatuwataki huku.
Si National Theatre ndio imekufanya ukakuwa hivi venye uko. Hata sisi tunataka kukua venye muko.
Sasa kama by the way nitakuchukua tuende tu act na wewe bado. Tuende tu act na wewe utoke huku kabisa, shida yenye uko nayo.
Kwa nini?
Si content. Eh?
Utumie wazungu.
Ukuwe Slay Queen wa ajabu.
Ya kutumia wazungu.
Umeona Slay Queen wa ajabu, eh?
Content ya kutumia wazungu waenda kuuza.
Hiyo mimi sifanyangi hiyo. Wewe unataka hiyo?
Hata nimestuka ni uone vile nimemwangalia.
Eh, sasa mimi nataka ukuwe dem wa Slay Queen wa ajabu. Slay Queen wa ajabu number 1.
Hiyo ya kuact iko sawa.
Alafu tunaleta manzi wa Kibera tunakuja pamoja. Hivyo hivyo mpaka tunajaza wote mpaka wote wakuje. Sikudanganyi. Na mshahara naenda walipa by the way, si chocha.
Mshahara nataka sasa useme hapa.
Salary yako ni how much kwa mwezi?
Mimi.
Eh.
Si lazima atangaze.
Wewe sitaki kutangaza. Sitaki kunyongwa.
Sasa nitakulipa yenye unataka kutangaza hiyo.
Ati? Sio ndo unasema?
Nitakulipa yenye unataka kutangaza. By the way niko sure.
Sema.
Eh?
Sema watu wasikie unalipa ngapi?
Juu acting per episode nitakuwa nakupatia 10K. That's per episode. Imagine one day 10K. Nani atakupatia pesa? 10K per episode.
John Cena.
For 3.
Yaani umeniletea tu mtu mwenye anashinda akinitajia 10K, 10K, 10K.
John Cena hajanileta. Imagine per episode.
10K kwa nyumba ni 10K, episode ni 10K,
Kwa nyumba ni 10K.
Short ni 10.
gari ya short ni 10K, unasikia anasema short ni 10K.
Surely. Ati, what's that?
Ah, yani short nambaya shorts 10K na nimpeleke gym, nataka apunguze mwili.
10K.
Sasa nikishinda unono, unajua atasema anakula sana kunishinda. So apunguze. Mnafaa.
Sasa mimi nakaa kupunguza.
Eh, utapunguza by the way.
Sasa hata hiyo kupunguza unanilipa 10K.
Acha nikwambie 10K per episode. Mtu anawatch hii kitu saizi 10K per episode.
Nimekwambia hizo 10K unashinda ukiniambia peleka children's home.
Nipatie namba yako basi, nikupatie tu uamini.
Ati?
Nipatie namba yako.
Ya kufanyia nini?
Nikutumie 10K sasa tu uamini niko sure. Si nipatie namba.
Ha?
Si nipatie namba nikutumie. Kwani unafikiria mimi nachocha wewe? Unajua hujiamini wewe. Eh? Harakisha.
Iko wapi?
Au umenipatia namba kweli?
So uonyeshane kwa kamera. Unajua mimi
Huyu mtu hataki bwana ama hataki nini? Wewe unataka kuendelea kuhangaika hapa kuteseka huku National Theatre. Unataka kila siku unakuja unapigwa na baridi hivi. Eh hey.
nakaa kupigwa na baridi.
Hata wacha nitoe sweta nikupatie uvae. Juu naona uko na joto baridi sana.
Sasa unanipea nini? Imagine unanipea wood ya 200.
Wewe. Wewe ni hey, huyu demu anasema nini huyu? Acha nikutoe kwanza hivi nikupatie uvae.
Sitaki.
Kwanza ungekuwa unanitaka mbona umeshika ufunguo wangu? Si unaona bado.
Hata naogojea hata uniitishe juu inanichokesha kwa mkono.
So
Bado unaweza rudisha before akuitishe.
by the way tuende tumalize interview tuende John Cena.
Before akupea aibu unaweza rudisha.
Tuishie. So unataka pesa ngapi tu agree tutoke?
Mnataka kwenda?
Eh?
Agree muondoke.
Unataka nikulipe pesa ngapi?
Mimi nilipe 5.5M sahi.
Ya nini? Kwani utakuwa unafanya?
So, John Cena nini umeniletea mtu mwenye anaishi kama 5.
Guy.
Amesema anapata mshahara nini?
5 at 5. Ai. Yeye nipatie mama yangu ajenge nyumba wacha.
Ungekuwa umefanya hivyo.
Nipatie dem hiyo pesa yote.
Wajua sasa hata bibi amekaa nyumba ya matope.
So aja bwe, emu yako ni kumsaidia ama kumutoa tu hapa, kumharibia career yake.
Nipatie dem pesa yote. Mimi nataka kumsaidia. Nataka kumsaidia kutoka National Theatre. National Theatre atoke. Unajua kibisa gari?
Ati?
Unajua kibisa gari?
Si ndio? Kweli sina ga.
By the way, mguu yako ni fupi, hauwezi fika hapo kwa nini mafuta. Kanyaga mali, kanyaga mafuta.
Sasa mimi na wewe nani ndio mfupi?
Tutakuongezea, nitakutengenezea kiti yako hapo mbele. So
Mimi na wewe nani mfupi?
hebu tusimame, songa, songa tusimame ndani.
Songa juu.
Ona. Simama.
Songa huko. Sasa
Ah, wewe kaa katikati.
Na uko na nyama mzuri by the way.
ongeleshana naye
Uko na kanyama mzuri.
Ongeleshana mmalize.
Sio kama huko.
Ah.
Hii nyama ni mzito bana. Unakulanga nini hebu ni
So nataka tumalize show. So umeamuaje mami?
huyu tunaenda na yeye.
Umeamuaje?
Earring pia na change.
Alipe 5.5.
Earring iko huku. Hakuna huku kwa nini?
Acha.
Sasa wewe nipe ufunguo yenye nilikupewa gari.
Ehe.
Chukua ufunguo wako bro.
Hapana.
Anakupenda.
Hapana, sichukui.
Ha?
Sichukui, leta. Twende nayo.
Yo, mazee mimi nimemaliza show na si unajua Johncena Silver kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure umesubscribe tufike 100K.